Welcome again. Kwenye hili somo tujifunze kuhusu asthma na tiba asili ama approach nzuri ya asili ambayo unaweza ukaitumia kupunguza ama kupambana na hii changamoto ya asthma. Watu wengi sana wana hizi changamoto za asthma, na si asthma tu, kuna pneumonia, magonjwa yote ambayo yanashambulia mfumo wa hewa. Hivi vitu ambavyo utaenda kuvitaja inasaidia sana, ikiwemo changamoto za upumuaji tu. Kama wewe unapata changamoto ya kupumua kwa vipindi, basi unahitaji kuzingatia yale ambayo nitaenda kuyaelekeza ama tiba ama namna ambavyo unatakiwa kupambana na hizi changamoto, lakini main ni watu wenye asthma. Asthma ni ugonjwa ambao mtu anaweza akazaliwa na akaupata kwa sababu ya historia ya familia. Yaani ni ugonjwa ambao unakuwa guided sana na historia ya familia na unaweza ukapita hadi vizazi na vizazi kuja kujionyesha. Kwa hiyo inawezekana wewe mzazi wako hajawahi kuwa na asthma, lakini ukirudi vizazi viwili vitatu nyuma unakuta kumbe kulikuwa na watu wenye changamoto ya asthma. Kama hiyo hali ilikuwepo kwenu, basi chance ni kubwa sana na wewe kuipata, kwa sababu ni ugonjwa ambao unakuwa affected sana genetics, lakini pia mazingira yanayokuzunguka. Inatokeaje? Changamoto kubwa ni pale ambapo zile pipe za hewa, mirija ya hewa katika mfumo wako wa upumuaji inapungua kipenyo na kuleta shida kwenye kupitisha hewa. Kwa hivyo ni changamoto ambayo inatokea pale tu ambapo mirija ya hewa kuanzia kwenye koo la hewa mpaka kwenye vile viriba hewa kwenye mapafu yako vinakuwa na changamoto. Aidha vinafanya inflammation, aidha vinavimba ama au ile mirija ina constrict, inapungua kipenyo kwa namna yoyote ile. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha hii changamoto ya uvimbe kwenye hizi mirija ya hewa ama hii mirija ya hewa ikapungua kipenyo, vingi mno. Mfano uvutaji, lakini vumbi inaweza ikambatana na vimelea magonjwa ambao wanaweza wakaenda pale wakasababisha mwili kureact, ukatengeneza uvimbe, ukapunguza vile vipenyo. Lakini pia kuna kemikali nyinginezo nyingi sana ambazo zinaweza ukavuta, mfano perfume na vitu vinginevyo, lakini mazoezi pia. Lakini pia kuna vyakula ambavyo vina kemikali ambazo zikifika katika mwili wako zinasababisha production ya vitu vinaitwa histamine. Histamine zikiwa released kwenye mwili wako tunasema ni allergen, ni allergy compound. Yaani unapopata allergy maana yake histamine zimekuwa released. Sasa zikisha kuwa released histamine, kuna mengi yanaweza katokeza sababisha inflammation, zinaweza zikasababisha labda ukatapika, yani mambo yanakuwa ni mengi. Inaweza kusababisha production ya mucus, ule uteute kwenye hizi mirija na kusababisha hewa kupita kwa shida sana. Kwa hivyo unapokuwa na asthma ama kama kuna mtu ana asthma, ni ndugu yako, jamaa yako unamjua, ujue kabisa changamoto anayopata yeye kwake ni kwamba mirija yake ya hewa inapungua kipenyo, ama kunatokea na uvimbe kwenye hiyo mirija ya hewa, ama uzalishwaji wa mucus ama ule uteute kupita kawaida. Lazima kuwe na uteute. Uteute unasaidia kudaka vumbi, uchafu. Ni kama ile kamasi unaona kwenye pua yako, ule ni ute, ni mucus ambayo inasaidia kuchuja hewa, inadaka uchafu uchafu. Ndio maana unaona yale mabonge ya kamasi, ule ni uchafu ambao unakuwa uko trapped kwa muda mrefu. Kwa hivyo sasa, kama hizi ndio changamoto kubwa, kwa hiyo matibabu yoyote ya asthma yatatarget hizi sehemu tatu: mucus, yatatarget constriction ya hizi airways, kwa hiyo na vile vile tuta target inflammation. Kwa hivyo kama ni inflammation, tutakiwa tuzuie kitu kinachosababisha inflammation. Kama ni mucus, tuzuie kitu ambacho kitasababisha mucus. Lakini pia kama ni constriction, tuzuie kitu ambacho kitasababisha constriction. Kwa hivyo dawa nyingi za pharmacy ambazo unatumia, mfano aminophylline, salbutamol, Budecort na nyinginezo, target yake kubwa ni kwenye haya maeneo, aidha kuongeza kipenyo cha airways, kupunguza mucus, lakini pia na kupunguza inflammation. Sasa kama tayari una hizi changamoto za asthma, nini ufanye ama nini utumie? Kitu nambari moja cha kupambana na asthma ni kujua allergens yako, yaani ni vitu gani ambavyo vina trigger hiyo asthma. Asthma haiji hivi hivi, lazima kuna kitu kina trigger, aidha ni hali ya hewa, ni vumbi, ni perfume, ni vinywaji, Ni magonjwa, ni mazoezi. Sometimes mazoezi makali yanaweza kusababisha asthma, hasa kama kuna ile dry air kwenye yale maeneo. Hewa inabidi kidogo iwe na humidity fulani. Ikiwa dry sana inasababisha irritation. Ile irritation inaweza ika invoke inflammation ama constriction ya airways. Kwa inabidi ujue kwanza wewe asthma yako inakuja wakati gani. Kwa kama ni kipindi cha baridi kali, maana yake kipindi cha baridi hakikisha unaupasha mwili wako vilivyo. Mwili wako unakuwa na joto muda wote. Unatumia nini kupasha mwili wako joto? Kuna vitu vingi. Kuna tangawizi, kuna cinnamon ni warming, lakini pia tuna coffee. Kahawa ni nzuri sana kwa asthma katika kiwango kidogo, lakini ikiwa too much itakusababishia shida. Ina kitu kinaitwa theophylline ndani yake na theobromine ndani ya kahawa, ambazo hizi kemikali mbili ukienda pharmacy unazikuta ni stand alone medication, ni dawa ambazo unazitumia kutibu asthma na unazipata pharmacy kama hii theophylline ni maalum kwa ajili hiyo. Kwa hivyo matumizi ya kahawa yatakupa hizi kemikali natural na zinaweza zikakusaidia, lakini pia itasaidia kupasha mwili joto. Kwa hivyo kama we allergy yako, kitu ambacho kina trigger asthma kwako ni hewa, ni baridi, basi hakikisha kipindi cha baridi mwili wako unakuwa na joto muda wote. Vaa nguo ambazo zita preserve joto la mwili, lakini tumia vyakula ambavyo vitasaidia kutengeneza joto la mwili, ikiwemo tangawizi ni moja kati ya the best approach ambayo unaweza ukaitumia, na cinnamon, mdalasini pia, lakini pia na coffee ama kahawa. Kitu kingine, kama labda wewe changamoto yako kubwa labda ni vumbi, maana yake inabidi ujiepushe na mazingira yenye vumbi kali. Lakini pia kama wewe changamoto ni mazoezi, basi inatakiwa uwe makini unapofanya mazoezi yako. Na kama ni chakula, inabidi uwe tayari kuki pinpoint na kukitambua chakula ambacho kinakuletea shida za asthma, ambacho kina induce asthma kwa upande wako. Ukijua inakuwa ndio number one approach ya kupambana hii changamoto. Lakini ukishajua hicho kitu, alafu kama tatizo lako ishaisha kuwa chronic ama ina multiple causes, ina visababu vingi vingi ambavyo kwa pamoja kuvicontrol ni kazi, basi kuna namna ambazo unaweza ukafanya ama vitu ambazo ukawa unatumia kila siku kupunguza zile riski za attack ya asthma, ukiachana na zile dawa ambazo unapewa pharmacy kama salbutamol. Kitu cha kwanza ni ginger ama tangawizi. Tangawizi ni nzuri sana hasa kama changamoto yako inatokana na inflammation. Kama wewe unapojiexpose kwenye visababishi vinatengeneza inflammation kwenye airways, basi ginger ni nzuri sana kwa sababu ni anti-inflammatory nzuri sana. Inaenda sambamba na manjano pia, itakusaidia sana kwenye kupunguza inflammation. Lakini pia kama changamoto yako wewe ni production kubwa ya mucus, basi kuna kitu inaitwa peppermint na thyme. Peppermint and thyme ni nzuri sana za kutumia mara kwa mara, kwa unaweza kutumia kama chai, lakini unaweza ukatengeneza syrup ya hivi vitu. Hii thyme na peppermint kama utahitaji zinapatikana extract, zinapatikana na kwa bei nafuu sana. Lakini kitu kingine unaweza kutumia eucalyptus, mafuta ya mkaratusi ama tincture ama infusion ama chai ya mkaratusi. Mkaratusi moja kati ya vyakula ambavyo mimea tiba ambayo ni mizuri sana kwa kupambana na changamoto za asthma. Inasababisha ile dilation ya airways, bronchial airways. Inasababisha kama kuna shida ya constriction sana sana, yani kupungua kwa kipenyo, inasaidia sana hii mkaratusi, na ni miongoni mwa dawa ambazo zinatumika sana. Kama utakutana na herbal medicine ambazo zinajinasibu kutibu asthma kwa sehemu kubwa sana, hii eucalyptus inakuwepo na hii peppermint inakuwepo. Na hivi vyote mafuta yake yanafaa pia. Unaweza ukatumia mafuta kwa kunusa. Ukitumia mafuta ni bora sana, hasa kama unapata makohozi, yani kama muda wote unahisi kama kuna makohozi hapa, basi ukitumia hivi vitu vinakusaidia sana. So hiyo ni asthma. Thyme, peppermint, turmeric na ginger kila siku zinaweza zikakusaidia sana kama una changamoto za asthma ama changamoto zozote ambazo zinakuletea shida katika issue nzima ya upumuaji. Hope utakuwa umeenjoy. So mpaka wakati mwingine, see you.